Tunataka hii project. We just need it like yesterday. Kisaika, umesema kwamba watu wetu hawatahamishwa, lakini ukweli ni kwamba kuna watu wataathirika, lazima watahamishwa. Sababu inayonifanya niseme hivyo, kuna shamba hapa ambalo ni registration number LR ndivisi MIU 1662 ambayo tayari ilirejistiwa kwa Kenya Power and Lighting kitambo on the original adjudication. Ni shamba la public ambalo pia beacon zake ukisoma zimekuja zingine zimejiweka katika rail hapa, some of them touch the railway line. Kwa hivyo tukisema kwamba watu hawatahamishwa tutakuwa tunadanganya. We must prepare hawa watu kwamba watahamishwa. I'm glad you have involved us at this stage na tutaendelea. May I mean, we want you to stick to your words kwamba mtakapokuja hawa watu wawe wanahusishwa on every step.
Hii ni mashamba yetu. Umesema ya kwamba unakuja kuanzia Monday kufanya survey. Tumekubaliana. Kuna wazee wetu hapa wamekufa, makaburi yetu haya. Wakati mtakuja kuhamisha watu, mtafanyaje? Namba mbili, kuna sehemu ambayo ng'ombe zinakunywa maji. Sasa mkikuja saa hii mnapombeleza sisi, lakini wakati mtaanza kujenga tu, hata mtoto wetu akipita mnasema makanyako, mnashika. Lazima tukubaliane.
Sisi kama Gen Z, shida moja sisi hukuwa nayo ni employment. Mumetu promise kwa hii mradi muta create enough employment opportunities. Sasa mkianza ku create hizo opportunities, tafadhali tunataka mu stick to your words. Mumesema mta employ 30% of watu wenye mta employ watakuwa youth na wanawake. Wanawake kwa hii kijiji yetu wengi sana hawana kazi, si ni kweli?
Sasa tunaomba kama mama mboga, mimi ni mama mboga, nataka mkianza hiyo kazi yenu mtuwekee kibanda ya kuwapikia chakula, lakini pia sisi at least muangalia mazilahi yetu.
So hii ni mradi ya hawa watu, kindly wapewe nafasi ya kwanza in case of anything, alafu wapate wao wana benefit kwa sababu they'll be owning this project. Na mkifanya hivyo mtakuwa mnatembea pamoja na wao. Wakati ikifika, kama uko na karatasi zako, uko ready kutaka kile unataka ufanye hapa, upatikane, usikuje kutafutwa mwenyewe, u avail yourself. Kama uko na papers, ulisoma ukafika wapi, uko na nini kwa mkono, kuja nayo, and I'm sure watu wataconsider kwa nafasi ambayo utakuwa una qualify kutembea na wao. Alafu kuna kazi zingine hazihitaji hata hizo makaratasi. Kuna kazi hata kama ya ukilini mahali haihitaji hiyo makaratasi, utakuja tu uitie hiyo kazi na upewe. Sikari kario, kwa sababu hatufanani wote, sio wote tumeenda shule.
I want to appreciate KenGen and the consultant for this milestone, the far we have come. As a community, nataka kusema tu embrace hii mradi. It will be a game changer. And KenGen also, I want to urge you, the biggest stakeholders are the people when you work along the river bank. Those are vile msemo mmoja alisema hawa make that survey, hata survey yenye mnaenda kutuma ya kufanya baseline survey, mfocus watu wenye wako along the river bank, hawa ndio wahusika. And I want KenGen, you come out clearly. Mlisema mambo ya river runway hydro project. You should come out very clearly, mwambie watu hii mradi ni river hydro runway project ama ni damming. Ndio wananchi wakijua ni kama ni damming itaenda mpaka wapi. That one should be clear from the word go. Kuliko mnasema river hydro na mwishowe mnasema tunakuja kudam. As you dam, hata railway line itamaanisha pia itakuwa. Sasa lazima you have to come very clearly, mwambie watu which type of project we are bringing here.
Mradi kama huu uko na manufaa na pia kuna athari kwa mazingira na jamii kwa kijumla. Labda unajiuliza itakuwa na faida gani? Kwanza tumesema eneo hili la magharibi kuna shida ya stima, sivyo? Kwa hivyo mtambo kama huu ukiwa utasaidia kufanya hiyo stima ikuwe stable, sababu itakuwa ni megawatts kama 30. 30 mingi sana. Ikiwa itakuwa hapa, nyinyi saa hizi umeme ambao unatumika hapa unatoka Turkwel, ingine inatoka Olkaria huko, ingine inatoka Sondu, lakini engineers ama wahandisi watakuambia ikiwa umeme inatoka mbali, kuna vile ikifika hapa inakuwa ni weak.
Sasa wanasema ikiwa utazalisha umeme hapa na usambaze katika ile eneo la hapo, itakuwa stable na haiwezi ikapotea potea kama kila mara jinsi tunavyoona kwa wakati huu. Kutakuwa na nafasi za ajira ama employment opportunities. Employment opportunities labda tumeongelea kati ya 300 hapo na 500, both skilled, wale wenye ujuzi na wale wenye hawana ujuzi. Unaona sehemu hii kuna mawe. Hii mawe kutoa iko wakati inabidi unatumia baruti, na hiyo baruti ni so lazima pia tuangalie ni mikakati gani tutaweka ndio tuzuie hiyo kelele, ama kama kelele itakuwa lazima watu wajulishwe ni wakati fulani watalipua. Iko mgonjwa maybe ako mahali ajui, si ndio? Inalipuliwa, inashtua mtu. So kuna mikakati tutaangalia.
Mmetupatia maoni ya concerns zenyu, yaani ile mmefungua roho mkasema tuna hofu hii na hii na hii ambayo nitaguzia. Ya tatu ni maombi ama requests kwamba mkifanya huu mradi tunaomba mtusaidie ama mtufanyie haya.
Siku ya leo tuko na chief. Tutaenda tuandike kumbukumbu ama minutes, kisha tupeleke kwa ofisi ya chief. Itakuwa ni draft. Chief ataita maybe wachache wenyu mpitie, ikiwa mtasema ni sawa, tuweke sahihi na tutumie kwa report.
Kwa technical people, alafu itaenda katika shirika la serikali ambalo linahusika na mambo ya mazingira na jamii, NEMA, National Environmental Management Authority. Watakapopata hiyo report, wataifanya wazi, watachapisha kwenye magazeti na mtajulishwa kwa njia zingine. It will be an open document. Hakuna kitu ya siri ya kuweka hapa.